Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume. Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Nashukuru sana kwa msaada huu, kwani si wengi wanaoweza kufanyiwa hivi. Yaani nashindwa hata jinsi ya kushukuru, jinsi moyoni mwangu Mungu ndo anayejua. Asanteni sana. Yaani hivi vitu kwanza nilikuwa sina, nilikuwa nategemea hivi niende nikae barabarani ndio niweze kupata kwa ajili ya watoto na wengine nasomesha wako wawili. Nilikuwa nategemea mpaka maisha yangu mpaka nikae barabarani ndio watoto wangu wale. Nina kichumba changu pale hakiko vizuri, niko ni kama nusu bagala nusu nyumba, kwa hiyo naishi pale. Niliandika barua kwa ajili ya kutembelea sehemu mbalimbali, bado sijaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo nashukuru kwa hiki chakula, najua kwamba nikitembeza hiyo barua hela hiyo itakuwa sio ya kununua chakula tena, itakuwa ya kufanyia matengenezo kwenye hilo jengo langu hapo mwaka. Kwa hiyo nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awajalie pale mlipotoa, Mungu awazidishie. Mimi nina watoto wanne, wawili wanasoma wako darasa la 7 na wawili ndo hawa ninaotembea nao. Mimi nakaa barabarani kuomba, hakuna shughuli nyingine zaidi ninayofanya. Mimi niachane na kazi ya kuomba, nilitegemea kwamba kama ningeweza kupata msingi kama mwezi wa 4 hivi niende bondeni nichukue mpunga. Nikishachukua mpunga niweke store, ila nibaki na kijunia kimoja cha kukoboa kujiendeleza kwa ajili ya chakula. Msimu wa mpunga ukishapanda bei niuze huo, niendelee kuuza huo mpunga. Yaani nataka nifanye biashara hiyo kwa sababu hiyo niona kama ndio naiweza. Maana biashara nyingi nimejaribu nakuta ni patupu, hakuna ninachofanikiwa chochote. Ninaomba Mungu awafunulie kama jinsi alivyoweza kuwafunulia kunipa chakula, basi aweze kuingia kwenye mioyo yenu, wafunulie kwa chochote, ili niweze basi kutengeneza nyumba yangu. Kama si kutengeneza nyumba yangu, basi nipate msingi ili niachane na maisha haya ya kukaa barabarani, maana mimi mwenyewe sipendi, ila ninakaa barabarani kwa sababu sina msingi wowote kwamba naweza nikafanya hivi, naweza nikafanya hivi.
Ninashukuru sana, yani nasema Mungu awakumbuke, mumenigusa sana yani. Nasema asante sana, yani Mungu awabariki sana. Mimi nyumbani kule kwa kweli huwa nashughulika, mara nyingine mtoto wangu anapanga tumkaa mara basi. Mimi sioni macho yote mawili yaliharibika wakati na miaka 3. Yaani kenye natamani Mungu angeguswa mtu mwingine. Natamani kwamba kwa kweli ningepata hela kubwa kubwa niache humu barabarani, nimechoka kukaa barabarani. Nimekuwa mtu mkubwa, yani nachoka sana kukaa humu barabarani. Ningeanza kufanya hata biashara. Ningeanza kuuza hata nafuu viatu, niuzage hata ndala, nikaage mahali fulani ambapo watu wao wananikuta hapa.
Shukuru sana kwa wafanyakazi wa TANESCO, wameleta msaada. Tulikuwa tunakuja kuona wagonjwa hapa serikalini, wameleta msaada kama wa sukari, maji, juisi na hela kama 150,000. Tunaomba watu wote wenye uwezo, wenye wanajisikia wenye uwezo hapa Tunduma waje watusaidie wamama, sababu wamama tunapata shida sana. Tunashukuru wenzetu wa TANESCO wametusaidia.
Najisikia vizuri wafanyakazi wa TANESCO kuja kutusalimia na kutoa misaada yao. Mungu awabariki. Tunawashauri tu wawe na moyo wa kuja kutembelea kwenye hospitali, manake wapo wengine wagonjwa hawana ndugu, hawana mahitaji, lakini utakavyofika ukatoa msaada, hata maombi tu ni msaada tosha.
Majina naitwa Dickson Bundala Kubona, Sisi wafanyakazi wa shirika la umeme TANESCO Momba tumeguswa na jamii inayotuzunguka kwa kuwa tumeona kuna mahitaji mbalimbali katika jamii. Hitaji mojawapo ni kuna watu ambao wanakuwa hawajiwezi, lakini wanakuwa hawana msaada na wanakuwa katika vituo vya afya. Wanapokuja hapa inakuwa pia ni changamoto katika kupata mahitaji mbalimbali. Hivyo sisi wafanyakazi wa wilaya ya Momba tukaja na azimio la kwamba tushirikiane sote, tutoe chochote ili kuweza kwenda kuwafariji watu ambao wana uhitaji.
Majina anaitwa Traifonia Mosha, ni kaimu matroni katika kituo cha afya Tunduma. Tunashukuru sana hasa kwa hivi vinywaji tulivyovipata, kwa sababu changamoto tunazozipata pale wodini, kuna wagonjwa wengine unakuta hawana hata uwezo wa kununua maji. Kwa hiyo hii itatusaidia ili kuweza kuwasaidia wale ambao watakuwa hawana uwezo, tutaweza kuwasaidia kwa ajili hata ya kumeza dawa, hata kwa ajili ya kula chakula. Rai yangu kwa watu wengine, tuko tunaomba kama kuna watu, taasisi au watu binafsi au mashirika wana uwezo wa kutoa misaada kama hii, tungependa waweze kuweza kutoa misaada, kwa sababu watu wengi bado wana uhitaji, lakini unakuta gharama, yani kuweza kufikia kiwango cha kununua unakuta hawana. Kwa hiyo watakapopewa misaada namna hii itaweza kuwasaidia sana.
Leonce Mwanda, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Tunduma. Tumewapokea wenzetu watumishi wa shirika letu la TANESCO Tunduma. Wameweza kutuletea vitu mbalimbali, wametuletea maji, wametuletea biskuti, wametuletea sukari na juisi mbalimbali, lakini pia wametukabidhi fedha kwa ajili ya kununua vile vya kufungia vitovu vya watoto wachanga wanapokuwa wamezaliwa, vinaitwa cord tie. Tunawashukuru sana kwa msaada huu, kwa kweli imetupendeza na imetufurahisha sana. Kwa hiyo tunatoa shukrani na pia tunatoa wito kwa wengine, taasisi zingine za serikali na za binafsi waweze kutembelea katika kituo chetu cha afya. Hii ni faraja tosha kwetu sisi kama watumishi, lakini pia kwa wagonjwa. Kituo chetu cha afya Tunduma bado hatuwezi ku provide vitu kama vinywaji hivi. Kwa hiyo vinapokuwa vinaletwa na wenzetu wanaojisikia kufanya hivyo, ni jambo la kufurahisha sana. Kwa hiyo tunakuwa na changamoto kama hiyo kwamba kuna wagonjwa hatuwezi hawana namna ambayo wanaweza kupata labda maji pamoja na vinywaji mbalimbali. Kwa hiyo hii inasaidia sana kuweza wao wajisikie kwamba kumbe wanaweza wakakumbukwa na watu wengine. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Lakini vile vile kama ulivyoona hapa wametukabidhi shilingi 150,000 kwa ajili ya kununua zile cord tie. Zile cord tie zimekuwa ni adimu sana. Kwa kawaida huwa tunazipata MSD. MSD this time around tumezikosa, lakini vile vile hata kwa mshitiri tumezikosa. Kwa hiyo utaona kwamba hawa wenzetu kuweza kukumbuka kutuletea hivyo vitu ni jambo la faraja sana. Imetusaidia sana, itaweza kuepusha vifo ambavyo vingeweza kutokea vya watoto wachanga ambao wanakuwa hawajafungwa vizuri vile vitovu.
Jina naitwa Mhandisi Kisika Kisika, ni meneja wa TANESCO wilaya ya Momba na kituo chetu kiko Tunduma. Baada ya kukaa kama wafanyakazi, tulikubaliana kama jamii tunaoishi pamoja na wenzetu tuweze kuandaa misaada mbalimbali ya kuwasaidia wahitaji pamoja na wagonjwa walio katika hospitali yetu ya hapa Tunduma. Kwa hiyo tumejiorganize na tumekubaliana kununua vifaa ambavyo kama unavyoona ambavyo tumevileta katika hospitali, vifaa vya kimatibabu, vifaa vya usafi na pia masuala ya chakula, maji na vitu vingine kwa ajili ya wagonjwa katika hospitali hii. Baada ya kuona uhitaji mkubwa, jamii inahangaika katika uhitaji, wagonjwa wanapata shida za hapa na pale, tuliona kama jamii na kama wafanyakazi wa shirika ya TANESCO tuunge mkono juhudi za serikali katika kuwahudumia wagonjwa na wahitaji mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kuona kuna upungufu wa vifaa vingine tiba, tukaona tujichange kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa ambao wanapata matibabu katika hospitali hii. Fedha hizi zilizotumika kununua vitu na kusaidia wahitaji zimetoka katika mifuko ya wafanyakazi. Tulikaa tukajichanga wafanyakazi na hajatoka katika mfuko wowote isipokuwa mifuko ya wafanyakazi wa shirika TANESCO Momba.